Simba yetu yaangusha moja moja leo, ina mainuka oh, yaangusha moja moja leo. Twende leo leo leo, Simba oye! One dream, one team.
Dream one team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza. Sasa kama wewe ni shabiki wa Simba, nitakushangaa sana kama utakaa nyumbani. Kiukweli kabisa nitakushangaa sana. And especially wanawake. Zamani ukienda mpirani mwanamke unaonekana wa ajabu. Lakini sasa hivi trend inavyokwenda, yani wewe mwanamke ukikaa nyumbani ndo tunakuona wa ajabu.
Wataweza kweli? Rusha mpira pale Shomari Kapombe, Jonas Mkude anamrudishia Shomari Kapombe pale. Rudisha nyuma kwake Pascal Wawa, Pascal Wawa, Pascal Wawa. Piga mpira mrefu kwake Sako. Sako, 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 Sako. Piga mpira Mugalu. Goal! This is Jamani, sina kusema, tukutane tarehe 19 kwa Mkapa, Tombeni Kinyai.
One dream, one team. Bwana, naitwa Uncle Silengo, baba mwenye nyumba, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu. Pembeni ya geti ndio maskani mwangu. Ukinitafuta Simba Sports ndio timu langu kubwa. Makofi kwa Simba Sports. Bwana, ukiwaangalia watu wa Simba wote wana afya. Ila ukiangalia ule upande mwingine, siku zote Simba hakongoloki bwana. Simba ni mwindaji, uongo kweli? Sasa ukitaka kushindana na Simba, kaa ukijua utatafunwa tu tu. Na kauli yangu mbiu niseme tu, tarehe 19 tunaenda kupiga mswaki. Tarehe 25. Bwana, baba mwenye nyumba anamfukuza mpangaji pale. Tarehe 25 ni sawasawa hukumu ya mbu. Mbu siku zote auliwi kwa singi. Ushawahi kumuua mbu kwa singi? Tunaenda kumuua Yanga kwa kofi moja kama anavyouliwa mbu. Asanteni kwetu. Karibuni Simba. Asante.